CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja hizi mbili, azimio la makao makuu, lakini pia na azimio la kumpongeza Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa uwezo leo wa kusimama kuchangia na kuyasema yale ambayo niliyapanga kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunitoa hofu katika kipindi chote hiki cha bajeti na tatizo kubwa la korona. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa muono wake wa Watanzania kuwapa moyo kuhusu na swala zima la korona. Ametupa ujasiri mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tulipita katika tingitingi kubwa sana, kwa sababu upepo ule ulipopita bunge liliyumba, lakini Mheshimiwa Spika na rais wetu hawakuyumba. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe mwenyewe ni shahidi. Mimi mwenyewe nilikuwa nakuandikia kinoti, nakwambia kwa nini huvai barakoa? Mbona watu wanavaa barakoa? Lakini ulisema namwamini Mwenyezi Mungu. Hali kadhalika Mwenyezi Mungu na maombi yetu sisi wa Tanzania leo tumefika hapa tulipofika. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika ni mbunge ambaye amekubalika na amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Bunge hili alivyoliendesha ndivyo alivyokuwa tangu mwanzo akiwa naibu spika kama wewe. Kwa hiyo sifa zote anazo. Hata kama watu wana mapungufu wanamchukia, lakini anatenda haki sana katika bunge hili. Kwa sababu bunge hili angeyumba lingemyumbisha. Lakini amefanya kazi kubwa sana. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze spika kwa maamuzi yake. Wakati bunge linayumba, watu wanasema bunge lina korona, yeye alisimama akasema bunge halivunjwi na bajeti itasomwa na bunge litafika mwisho wake. Kwa nampongeza sana kwa uamuzi wake mkuu, kwa sababu angeteteleka na serikali ingeteteleka, maana yake tungeahirisha kila kitu, tungeahirisha uchaguzi, tungeahirisha kila kitu.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka kusema
Mheshimiwa Mwanne Nchemba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa John Heche.
Taarifa yangu ni ndogo tu. Mbona wanapomsifia spika wanakutenga wewe Mheshimiwa Naibu Spika? Kwa nini? Hawa ni wabaguzi.
Mheshimiwa Heche, azimio linahusu Mheshimiwa Spika ambaye ni Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, ndo azimio linamhusu. Mheshimiwa Mwanne Nchemba.
nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuliona hilo. La kwanza nimekutaja, lakini azimio hili la bunge ni la Mheshimiwa Spika. Sasa siwezi kutaka vile, lakini nakubali kwamba wewe umenisaidia kuchanganua kwamba azimio hili ni la Mheshimiwa Spika. Lakini unaposema Mheshimiwa Spika kwamba ni azimio lake, anao wanaomfuatilia. Mheshimiwa Naibu Spika, azimio limekutaja kwamba ni miongoni mwa wafanyakazi wazuri ambao mmetutetea, na yeye anaelewa na ndio maana anacheka. Lakini jingine, azimio hili wako wengine ambao lazima tuwataje. Kuna Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa anakaa pale kutwa, hakuogopa korona. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekaa hapo mwanzo mpaka mwisho. Kwa kupitia azimio hili la Mheshimiwa Spika, mimi nampongeza pia Waziri Mkuu. Lakini nampongeza katibu wa Bunge. Katibu wa Bunge naye kupitia kwenye azimio la Mheshimiwa Spika, mimi nampongeza na yeye amesimamia vizuri sana. Katibu wa Bunge hakuyumba. Lakini azimio limemtaja kwamba na yeye pia ni miongoni ambao walikuwa sambamba na Mheshimiwa Spika na kufanya ushauri mzuri kwa Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika azimio hilo Katika azimio hilo pamoja na kuunga mkono, lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza pia mawaziri na manaibu waziri kwa kupitia spika, kwa sababu sitapata nafasi tena ya kuchangia. Lakini niwapongeze wafanyakazi wa bunge, kwa na wao walivumilia, kwa sababu ilishatangazika kwamba bunge lina corona, bunge lina corona. Wenzetu walitoka, lakini si tukawa majasiri na tukapitisha bajeti bila kupingwa. Lakini si hilo, wahudumu hawa wa vijana ambao wanatuhudumia humu ndani kwa kweli wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi bila woga, wamevumilia kwa kweli. Hata wao pia kama kungekuwa na kupandishwa daraja, kungekuwa na kupewa tunu, wangepewa tunzo hawa vijana, hawakuyumba ndani ya bunge hili. Kwa hiyo hayo nayo ni maazimio ya Mheshimiwa Spika, kwa sababu hawa wako chini yake. Lakini si hilo tu, ningependa pia kuzungumzia habari ya uchaguzi kwamba Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu amjalie apite bila kupingwa. Wanakongwa tunawaomba, hiki ni kioo chetu cha jamii. Mheshimiwa, na mimi naomba pia na kwako kama alivyosema Mheshimiwa Chegeni, tunakuombea Mbeya na wewe ushinde. Wewe ni mbunge wa viti maalumu, una nafasi yoyote ya kwenda kugombea, chagua, amua, lakini sisi tunakuamulia kagombee Mbeya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, niombe, naendelea tena, lakini niombe azimio hili ambalo nilitaka kulizungumzia ni kwamba la makao makuu. Azimio hili mimi naunga mkono, wamesema sana, taarifa ya azimio la bunge limesema. Kwa hiyo mimi naunga mkono kwamba kwa sasa sidhani kama watabadilisha atakayekuja kiongozi yoyote. Viongozi wa CCM wana nidhamu, na kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio itakayotawala milele ndani ya serikali hii, kwa hiyo na imani hawatabadilisha. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niunge mkono maazimio yote mawili, ni kwamba tutashinda na uchaguzi 100% kwa rais anashinda. Baada ya kusema hayo, naunga mkono. Asante.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.